Yeah, mambo vipi? Karibu sana. Na leo bwana, kama ilivyokuwa kawaida yetu, nimekuja na moja kati ya story ambayo hata mimi niliweza kukutana nayo niliweza kushangaa kidogo. Kama ilivyokuwa kawaida, mwanadada Mange Kimambi kila kukicha huwa anatuletea story mpya ambazo moja kwa moja kabisa zinaweza kutikisa kichwa chako na zinaweza ku take over katika mitandao ya kijamii na vichwa mbalimbali vya habari. So kupitia Insta Live ya Mange Kimambi, ambapo ndio sehemu yake ama ndio uwanja wake mara zote ambazo amekuwa akitoa story mbalimbali na kusimulia maisha mbalimbali na siri nyingi ambazo zinatokea huko kwa mastaa wetu. Lakini leo bwana amekuja na hili la kuhusiana na huu mpasuko ambao uko pale WCB Wasafi, na moja kwa moja ukimuhusisha msanii Lavalava. Na Mange bwana ameweza kutusanua hayo kuhusiana na maendeleo ya Rebo, lakini pia maendeleo ya msanii Lavalava. Awali ya yote, endelea kusubscribe channel yetu na niendelee kukuletea uhondo huu ambao umejificha, yani hii siri ambayo imejificha, nini kinaendelea kati ya WCB na nini ambacho kinaendelea katika career nzima ya mziki wa Lavalava. So Mange Kimambi ameendelea kuzungumza na kusema kwamba pale WCB Lavalava design kama vile anaonekana kutengwa, lakini hii yote inatokana na namna ambavyo ufanyaji wake wa kazi, yani biashara yake imekuwa ngumu sana kuuzika, na amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamewekwa pending, yani kama ni katika familia basi unaweza kusema mtoto labda ni wa kambo, alafu analelewa na wazazi ambao sio wa kwake. Kwa hivyo kuna namna fulani hivi ambapo maslahi yake ni madogo sana. Kwa hivyo katika kazi ambazo anafanya Lavalava na kwa muda ambao amesainiwa pale Wasafi, mafanikio yake yamekuwa ni madogo sana. Naweza kusema kwamba labda ni solo artist na ama sio msanii ambaye yupo katika lebo kubwa kama WCB Wasafi. So Mange Kimambi ameweza kusanua mambo mengi kuhusiana na story hii ambayo yatakuweka mdomo wazi na kuweza kukushangaza kidogo. Na inaelezwa kwamba Lavalava ilifikia hatua uongozi wake ukiwemo wakina Diamond, Sallam SK pamoja na Babu Tale, Mkubwa Fella ambao ni mameneja ama viongozi wakubwa katika record label hiyo ya Wasafi, na walihitaji kumvunjia mkataba, kitu ambacho Lavalava yeye mwenyewe hakuridhishwa nacho na kupelekea kwamba kuomba fair na kusema kwamba pale yupo kwa ajili ya kutengeneza jina lake, lakini pia ndio lebo ambayo imemlea na kumkuza, japokuwa yeye ni moja kati ya wasanii ambao ni wa mwanzoni kabisa kusainiwa, lakini maendeleo yake yamekuwa ni madogo mno. Yani nikukumbushe tu Lavalava aliweza kusainiwa pale Wasafi 2015 na hii hapa tuko 2025, miaka 10 nyuma, au sio bwana? Lakini maendeleo yake huwezi hata ukayafananisha na Zuchu, kwa sababu Zuchu ni msanii ambaye amesainiwa hivi karibuni tu, yani ana hata miaka mingapi, yani kwenye game hata miaka mitatu, nafikiri miaka mitatu minne tu hivi tangu aweze kutambulishwa, lakini maendeleo yake yamekuwa makubwa sana. Lakini pia Mbosso na labda D-Voice kidogo, lakini kwa moto D-Voice pia naye anaonekana atakuja kumpita mbali zaidi, kwa sababu Lavalava tangia 2015 alipoweza kusainiwa pale, licha kuwa anakuwa anatoa magoma, lakini ni magoma ambayo yanahiti kwa muda mfupi tu, yani yanahiti ndani ya wiki, wiki mbili alafu zinapotea. Diamond Platnumz amekuwa akijitahidi kumpa kolabo na nini kuweza kuhakikisha labda anamboost na nini, lakini ni kama vile jamaa nyota yake imekuwa ndogo sana. Sasa za ndani ambazo Mange ameweza kutupenyezea ni kwamba Lavalava ameomba tu abaki pale kuwa kama msanii kivuli, yani aonekane tu under WCB Wasafi, lakini kiuhalisia naweza kusema huyu sio msanii wa Wasafi kwa sababu inaelezwa uko mchongo ama kuna kabiashara nyuma ambapo kanaendelea, yani kuna percentage yake imezidi kuongezeka, yani imezidi kuongezeka kwa sababu inaelezwa kwamba kwa kila msanii pale kwa mikataba ambayo wamekuwa wakisaini, basi lebo inachukua 60% alafu Msanii anachukua asilimia 40, kama ambavyo pia hata Harmonize aliwahi kusanuka na kuzungumza hayo kwamba kuna namna fulani hivi ya unyonyaji sijui na nini na nini. Aliweza kuzungumza mambo mengi pale katika interview ambayo alifanya pale airport kuhusiana na maisha yake yalivyokuwa pale chini ya WCB Wasafi. So Mange pia ametueleza na kutusanua kwa kusema kwamba Lavalava yeye percentage yake imeongezwa kwa sababu watu waliinvesti pakubwa, lakini matokeo yamekuwa ni madogo sana tofauti na vile ambavyo watu wameweza kufikiria. Love Bite, Mr Love Bite, lakini nguvu yake imekuwa ni ndogo. Wengine wanasema kwamba ni nyota, wengine wanasema anabaniwa, wengine wanasema hana kipaji, lakini all in all wote tunafahamu uwezo aliokuwa nao, lakini pia tunafahamu namna ambavyo maisha ambayo anayapitia pale. Na hata hivyo licha ya kuwa amekuwa akipewa sapoti na wasanii wenzake ndani ya lebo, lakini mchizi anaonekana kama vile amepooza sana. Na hata hivyo support sometimes pia inakuwa haipo kama ambavyo walivyokuwa wakipewa kina Mbosso, kina Zuchu, D-Voice imeonekana akiwa anasafiri sana na Diamond, hata katika show yake ya Mombasa walikopo wote, na sehemu nyingi ambazo Diamond utamkuta anaenda labda South Africa kuangalia watoto wake, D-Voice utamkuta nyuma. Lakini Lavalava yeye aisee amekuwa kama vile naye yuko na gang yake, yani kama vile naye yuko na lebo yake, yani wale wenzake wa Bite Gang ndio ambao ana roll nao. Na hata katika maendeleo pia tukiyatazama Lavalava yeye pia sio kwamba ana mafanikio makubwa kama ilivyokuwa wasanii wote wa WCB. Tunaona kuna wanavuta marenji, wanavuta magari makubwa, magari ya thamani nini, wanapanga majumba ya kifahari na vitu kama hivyo. Lakini kwa Lavalava yeye aisee, hata gari ambayo anatembelea kuna namna ambavyo maswali yanazidi kichwani mwangu na kichwani mwako pia, na kwa maendeleo ya mziki wake na vile ambavyo game inaenda na vile ambavyo game ya Bongo Flava inataka, ni kuna namna ambavyo unaweza ukaona kuna vitu viwili tofauti kabisa. So Mange Kimambi naye akaja na hii story kwa ajili ya kuweza kurusanua na nini ambacho kinaendelea pale Wasafi kuhusiana na maisha ambayo anayapitia Lavalava. Wengine wakawa wanatoa komenti zao wakitaka kumshauri Lavalava kwamba apindukie upande wa pili, atafute lebo ambayo inaweza ikampush ama lebo ambayo ikaendana na aina ya mziki wake. Wengine wakamshauri aende Kings Music pale kwa Ali Kiba, wengine wakawa wanamwambia aende kwa Konde, wengine wakawa wanamwambia bwana afungue lebo yake ama asiwe na lebo, lakini awe tu msanii ambaye anajitegemea mwenyewe. Lakini linaelezwa swala kwamba kujingoa pale mwenyewe pia nako kuna shughuli. Tuliona pia shughuli ambayo Harmonize ameweza kuifanya, aliweza kulipa zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya kuvunja mkataba na kuondoka pale. Lakini pia Lava na Rayvanny pia ametoa zaidi ya B, tumeambiwa ametoa B na kidogo hivi tumeona pale. So mambo ni mengi sana na vitu ni vingi sana, kwa hivyo washauri wamekuwa ni wengi, maneno yamekuwa ni mengi mara baada ya kuonekana yeye ndiye ambaye anashika mkia pale katika lebo na vitu kama hizo. So stories zikawa ni mingi sana. Mange Kimambi mara baada ya kutusanua mchongo huo, na mimi nikaona si mbaya bwana kuja kushare na wewe mdau wangu, na alafu naweze kutoa comment yako kuhusiana na hiki ambacho ama hii hali ambayo inaendelea kati ya record label ya WCB pamoja na Lavalava, na wewe uje kusema chochote na uzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea pale. Unaona WCB na Lavalava vinafanana ama Lavalava ndio ambayo amekuwa mdogo kuliko Rebo, ama Rebo imekuwa kubwa kuliko Lavalava, ama unamshauri kitu gani Lavalava? Endelee kubaki ama ang'oke ama abadilishe aina gani ya mziki na kwa nini amepoa? Nataka nisikie ukisema na wewe kwenye comment, alafu utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV. Kwa haya na mengine mengi zaidi, endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi na utaendelea kupata habari na mastori mengine mengi ambayo yanazidi kutokea huko mitandaoni, na utakuwa umekaa kijanja zaidi, kwa sababu hapa ndiko sehemu pekee ambayo utajipatia yale mastori yote makali ambayo yana trend na kutokea huko katika mitandao ya kijamii. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kusubscribe, endelea kulike, kucomment, kushare ili uendelee kupata habari na mastori mengine mengi ambayo yanazidi kutokea huko katika mitandao ya kijamii. Wakati mwingine tena, endelea kuwa karibu na sisi.